Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
There's some issue happen in 254 nchini Kenya when Willy Paul trolling Bahati and Diana Marua, au sio? Au sio? Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Willy Paul ameweza kuandika mambo fulani ambayo yameweza kuhappen pale 254. So hii ni 254 update kutokea pa Mtoto Media. Ni kwamba Willy Paul Msafi ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kama anajaribu kuwakejeli Bahati na Diana Marua. Akaandika, "Tired of listening to bad music from that family." Alikuwa anauliza, tired of listening to bad music from that family. The family of Manduru Nama of Keys, I know most of you are still traumatized because of that car incident. Don't worry, I got you covered and ready to help. Go listen the hashtag The African Experience album on Boomplay Music Kenya. Now thank me later. Once again, I'm sorry you had to go through all that. My album will heal you. Means his album ni kwamba inaweza ikawasaidia kuwaponya, au sio? So people commenting this. Mwingine akasema anatafuta kiki tu kupromote album yake kwa sababu tunajua Willy Paul ameweza kutoa album yake, au sio? Na tunaona kabisa kwamba Willy Paul ni kwamba alikuwa anajaribu kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya watu, unazungumzia muziki wa Diana, au sio, alivyokuwa na rap, alikuwa na rap vitu ambavyo tungekuwa tunasema kabisa kwamba mbona kama amezingua hivi, lakini ni content. Sasa kitu ambacho kimeweza kuonekana ni kwamba huyu Willy Paul ameweza kutoa ya moyoni, au sio? Na tunaona kitu ambacho kimeonekana ni kwamba anajaribu kusema kwamba Diana hajui kuimba, au sio? Na aliulizwa na alicheka sana, na tunaona aliweza kusema kwamba anafikiria kwamba wafanye kazi nzuri, waweze kutoa ngoma kali, au sio? Na wasiwe wanategemea kiki na vitu kama hivyo. Sasa kuna moja aliweza kutoa ya moyoni, au sio, kwamba mziki kikweli inabidi kabisa uheshimiwe, au sio? Na kiukweli tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na Diana pamoja na Willy Paul, au sio? Na tunaona hata kwenye Boomplay yeye ndiye anayeongoza bwana. Albamu yake inashika namba 1 hapa East Africa na hata Kenya akiwa namba 2, ikiwa tumeona Rayvanny, Bahati, Otile, Diamond, Mbosso. Kwa hiyo tunaona pia hata katika mtandao ya huo wa Boomplay tunaona mziki wake unafanya vizuri sana, au sio? Ambaye ameimba na Jux unashika namba 2. Yeah, kwa hiyo ndo kitu kama hicho kiweza kutokea, na yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba amechoka kusikiliza mziki mbaya kutoka kwa familia hiyo. Sasa watu bwana wanatunza maneno, au sio? Watu wanatunza maneno na wengine wakaja kutoa maoni yao. Na mwingine akasema nyone aone kundule, mwingine akasema mimi sijahili bado na hiyo pombe. Mwingine sema kwamba Poze amepiga mtoto wa Diana na kitu kichwani, kitu kizito kichwani, eti familia ya Manduru. Ya, maana yake ni kwamba yeye anasema kwamba familia ya Diana pamoja na Bahati ni familia ya Manduru, ni familia ya makelele, yani wanatoa kelele sana, wanapiga sana kelele.
Mwingine maybe hata baby mama wawili anaweza imba, ni chance hana. Mbona naona muziki? Mwingine sema kwamba ukisikia ni tight kama kifuniko ya gesi. Aya, mwingine sema unajua hadi Poze akaona bad music ni vile Poze ni Diana ameomoka. Aya, mwingine sema hajui yake ndio worse. Kwamba hajui kwamba wimbo wake ni mbaya. Mwingine sema uzuri mimi sijui Willy Paul ni nani. Akimaanisha kwamba hamjui hata Willy Paul ni nani. Mwingine sema Poze acha kupangwigwi au sio, yani acha kupangia watu. Haya. Mwingine akaja kusema kwamba Willy Paul sasa umekuwa on trend. Ulitoka kwa Eriko umehamia kwa Diana. Hii ilikuwa prediction au waache tu wapambane? Kwa hiyo alitoka kwa Eric Omondi na sasa hivi ameamua kwa Diana, au sio? Mngesema na gava imenyamaza tu, mtu atuharibu masikio. Haya, mngesema kiburi was a person. Haya, mwingine akasema kwamba si hata yeye ako same boti ya this music, someone tell him to calm down, kwamba hajui kuimba, inabidi mwingine amwambie kitu ambacho kinaendelea. Sasa tunaona Diana ambaye ni msanii kutoka pale nchini Kenya, ndiye ameweza ku make headline kubwa sana, na yeye mwenyewe tunaona ameweza kutrend, au sio? Na tunaona kabisa kwamba ameweza kufanya vizuri. Kwa mfano post ya mwisho akasema it's almost 1 a.m. and I'm still in awe, literally amazed by my first song and my first video ever. I'm smiling although damn. Started from the bottom, now I'm here. Hashtag God is paid, hatutaachana. Diana B to the world. Manake ni kwamba hawataachana kabisa na Bahati, au sio? Kwa hiyo watu wanasema kwamba oh sijui nini, waache hizo mambo kabisa, yeye hawezi kufanya kitu kama hicho. So alikuwa anaangalia video yake ikiwa inaendeleaje, au sio? Na tunaona mwenyewe Bahati Kenya ambaye ni mume wa Diana, naye pia anajaribu kumsapoti baby mama, au sio? Kwa sababu muziki bila kusapotiana hamwezi kufika mbali, au sio? Na tunaona anaweza kutoa support kubwa sana kwa Diana, na hii inaashiria kabisa kwamba wawili hawa wanapendana kweli kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaona Diana kaandika to the one who all do anything to see me at the top. I love you husband, Bahati Kenya, au sio? Haya, kwa hiyo mngesema Diana never trust your friend again. Bahati mbaya muachane, sijui mtaambia nini watu. Yaani wacha nisiungulie love ya wenyewe, hata sisi tunawapenda sana. Kwa bahati mbaya wakaachana, what is going on? Itakuwaje baadaye, au sio? Tunaona hata pia Bahati ameweza kumposti Diana na kuandika Nicki Marua akimfanisha Nicki Minaj, au sio? Ilikuwa ni 12 hours ago, na akasema ati Nicki what again? Nikisema pesa mnazo, si mnunulie sauti basi. Msema mara Nicki mara Cardi B, mnatuzoea vibaya. Hata hiyo song huwezi compare na za Nicki au Cardi. Jua huwa hawapigi kelele. Haya, mwingine sema kwamba keep it up bro, you inspire the world, you have proved that true love lives. Maana yake umeweza kuprove kwamba upendo kweli unaishi. Drop comment yako, lakini usisahau kusubscribe.